Kwanza nishukuru kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na mimi napojaribu kuiangalia ni kazi yenu, kazi hii ni kama inamuhusisha sana Mungu. Unajua, kwa sababu watu wa aina hiyo mpaka serikali inafanya juhudi kubwa kama namna hii, maana yake kuna eneo ambalo watu wamejisahau. Unajua, wakawafanya kama wao wako pembeni, lakini ni watu ambao na wenyewe ni wenzetu, wanastahili huduma kama zile ambazo sisi tunazipata pia. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze kwa kazi hii kubwa. Yaani hii ndio ile real, ukisikia wanasema zamani wanasema kazi ya wito. Hii ndio real wito. Siku hizi kuonekana kama kuna kazi za wito kama inapungua sana, lakini hii ndio hasa kazi ya wito, kujitolea, kwa sababu najua ina mazingira magumu. Na mmezungumzia juu ya challenges ambazo mmekutana nazo na naamini kwamba ziko kwenye ripoti. Tutajaribu kuzifanyia kazi ili wakati mwingine labda kuwe na taarifa za kutosha, lakini pia tuongeze wigo wa kuwatumia watu wetu wa habari, kwa sababu wao ndio profession kwenye issue hiyo, kujua jinsi ambavyo tutazipeleka hizo taarifa kwenye maeneo husika, kwa maana ya kuwatumia watu wa habari, lakini pia watu wa maendeleo ya jamii, profession zao hizo zifanye kazi. Mara nyingi wanasema kwamba yani kwenye level hii ya halmashauri kila mtu ana kwenye issues nyingi ambazo tunazifanya, utakuta huyu hapa anatakiwa kuweka input fulani, huyu input fulani. Sasa tunapokuwa tumefanya effectively kwa pamoja, ndo tunapata ile goal ambayo tulikuwa tumeikusudia. Kwa hiyo wakati mwingine msijibane sana kufanya wenyewe, mshirikishe pia na hizo nani zingine, ili tuongeze huo wigo wa taarifa kufika kwa wakati. Kwangu mimi kutokea kwamba mpaka mmewapata watu ambao umri umekuwa mkubwa zaidi, mimi nimeiweka kama challenge, mimi nimeona kama fursa. Yaani naona kuna eneo fulani maana yake tumefanikiwa, kwamba kuna watu walikuwa wamesahaulika, lakini sasa wamekuja wamepatikana. Tusichukulie tena kama challenge, kwa sababu ukiichukulia kama challenge maana yake unataka tena kuwaweka pembeni. Ni fursa, ni kama kitu fulani hivi ambacho kinatushtua kwamba nyinyi mlisaiti hawa hapa, lakini kuna hawa pia. Sawa ndugu zangu, kwangu mimi nimeiona kama hiyo ni fursa. Hii issue ya uelewa mdogo kuna eneo la uelewa mdogo, lakini kuna eneo lingine ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi ni lile ambalo hata serikali imekuwa inapiga kelele mara nyingi. Yaani mtu mwingine akiwa na mtoto wa aina hiyo anamficha. Kwa hiyo sio kwamba haelewi, anaelewa, ila anaona aibu. Si ndio? Kwa hiyo hiyo nayo ni kwenye swala lile la uhamasishaji ambao tuweke tu ushirikiano na kada zingine, kwa maana watu wa habari, watu wa maendeleo ya jamii. Na uzuri kwenye maendeleo ya jamii si ndio tuko mpaka kwenye kata huko nafikiri, na tumejaa karibu kata zote najua. Kwa hiyo tuwatumie na mazoezi kama haya. Nafikiri sasa hivi tumefanya kama task force, lakini kwa wale watu wa maendeleo ya jamii, kwa sababu wao ndo wako siku zote kule, hii kitu iwe ni part ya shughuli zao. Unajua hata kama muda haujafika, lakini awe tayari ana database kwamba mimi kwenye eneo langu mtu wa aina hii yuko mahali fulani, yuko mahali fulani, yuko mahali fulani. Inapofika wakati ni kiasi cha kusubmit tu, amtumii nguvu kubwa sana, kwa sababu ni sehemu ya kazi zao. Nafikiri kwa namna hiyo tutaweza kulifanikisha.